Kati ya wanachama wa shamba la kijamii la Keekonyokie lililoko Ngong, kaunti ya Kajiado, kwa kile wenyeji wanahofu kuwa uchaguzi ulioratibiwa kufanyika siku 2 zijazo hautakuwa wa huru na haki. Wanachama hao wa Keekonyokie wameeleza hofu yao kutokana na wanasiasa kujihusisha kwenye kampeni, hali inayochangia uchaguzi utakaokuwa na dosari.
Hofu ya gavana kwetu ni kubwa sana, maana hata tunashindwa kwa nini anakuja. Yeye ni mtu kutoka Kisongo, yeye ni mtu wa Kisongo, sio mtu wa Keekonyokie, na hata tunashindwa kwa nini anakuja na anakuja kuingilia nini. Kama angekuwa just angetuita na atuambie twende campaign na twende tufanye election, lakini inaonekana ako na interest, either amekuwa promised, either anataka kuinfluence the whole process, anataka ndio Paranda yakiingia atawale vile anataka. Sisi hawezi kututawala, sisi hapana punda ya kufurutwa. Sisi tunajitawala, we have our own vision, we know what we are doing. The land is private, it is a Keekonyokie community trust land under the Trust Act.
Sisi tuko tayari kwenda uchaguzi. Tunataka amani kwa sababu Keekonyokie ni ndugu. Tunataka kura ya uhuru, tuwe huru tukipiga hii kura, kwa sababu mwenzetu ambaye ni gavana wa kaunti hii amekuwa mtu ambaye anajaribu kutustua, na tunataka kumwambia hatukuogopi, hatukuogopi kwa sababu you are neither one of us. Wewe sio mmoja wetu, wewe ni mtu wa subclan nyingine inaitwa Kisongo.